Nikukaribishe wewe ambaye unatufuatilia kwa njia ya mtandao. Hapa ni Life Chapel International Church. Hili ni kanisa kubwa sana ambalo linaongozwa na mtumishi wa Mungu Pastor Tony Kapola. Tuko Morogoro, Kasanga, barabara ya Kokoto. Tafadhali naomba nikukaribishe sasa kwa ajili ya kuanza tena mfululizo wetu mwingine wa kongamano letu ambalo litakuwa linafundishwa na mtumishi wa Mungu Pastor Tony Kapola. Tutapatikana katika platformu hii ya Facebook pamoja na Instagram. Tafadhali kwa wakati huu ninaomba nikuombe ushare na watu wawili watatu, waambie mtumishi wa Mungu yuko tayari sasa kwa ajili ya kuanza kongamano letu tena leo kwa siku ya kwanza. Kongamano lenye kichwa kinasema Ruling Your Dream World au kutawala ulimwengu wako wa ndoto. Tafadhali kwa wakati huu nikuombe ukae katika hali ya utulivu kwa ajili ya kuhudumiwa na mtumishi wa Mungu kwa kile ambacho Mungu ameweka katika moyo wake. Na mawasiliano yetu ya hapa kanisani moja kwa moja ni 0713 70 21 87. Hii ni namba maalum kwa kuwasiliana na mtumishi moja kwa moja, lakini pia kwa kutuma maombi yako na kutushirikisha kile ambacho Mungu ametenda katika maisha yako kupitia mafundisho ambayo anafundisha mtumishi wa Mungu. Lakini ni muhimu katika kusapoti hii huduma au kazi hii ambayo mtumishi wa Mungu anaifanya. Ni muhimu ukashiriki na wewe kwa sadaka yako kuonyesha umuhimu wa kile ambacho Mungu anakifanya kwenye maisha yetu kwa kutuma sadaka yako. Na namba yetu ya kutuma sadaka ni Vodacom M-Pesa ambayo ni 0762 153 539. Jina ambalo linatokea Neema Masenga. Lakini pia kwa wewe ambaye uko nje ya mipaka ya Tanzania, mfumo wetu ni ule ule wa kutuma sadaka. Utaanza namba hiyo kwa kuandika alama ya kujumlisha 255 762 153 539. Jina ambalo linatokea ni Neema Masenga. Lakini pia tunayo akaunti ya benki. Kwa hiyo kama utahitaji kutumia mfumo wa kibenki, tafadhali piga katika namba hiyo ambayo nimeitaja, namba maalum kwa ajili ya sadaka zako. Mtumishi wa Mungu tena leo yuko tayari kwa ajili ya kutufundisha kile ambacho Mungu ameweka moyoni mwake kwa mfululizo mwingine huu wa pili, kwa somo ambalo linasema Ruling Your Dream World, kutawala ulimwengu wako wa ndoto. Mimi ni Cyprian Dionis Kayoza. Bila kupoteza wakati, ninaomba nikukaribishe baada ya kushare na watu wawili watatu. Waambie Pastor Tony Kapola yuko tayari kwa ajili ya kutufundisha tena katika kongamano letu ambalo linaanza siku ya leo, siku ya Jumatatu. Mtumishi wa Mungu, naomba nikukaribishe kwa ajili ya kuendelea na kile ambacho Mungu amekiweka tena moyoni mwako kwa wiki hii yote.
Amen.
Lakini kabla hatujaendelea, mtumishi wa Mungu, ninaomba nikusomee jumbe mbili tatu za wapendwa wetu ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao, kuonesha kile ambacho umekifanya ni kitu kikubwa sana katika maisha yetu.
Yeah. Okay. Amen.
Huyu ni Mrs. Muhagama, yeye anasema hii ni kama feedback ya mafundisho haya ambayo unatakuwa unatufundisha kwa njia ya mtandao.
Yeah.
Anasema kiukweli nawafuatilia mno, ni kama niko nanyi Morogoro, japo kimwili hamnioni. Nabarikiwa sana na mafundisho ya mtumishi wa Mungu, kwa kweli yamebadilisha mno maisha yangu. Sina hofu tena ya corona kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Naweza kusema this time maisha yanaendelea kana kwamba hakuna corona. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Wow.
Lakini akasema last year maisha yalisimama. Unajua tulikuwa na corona part 1 mwaka 2020, lakini mwaka huu tena imekuja katika mfumo mwingine.
Okay. Yeah.
Anasema kwa last year maisha yalisimama kabisa, lakini this time Mungu wa Life Chapel ametenda kwetu. Tunatamani sana kuja huko kuabudu nanyi one Sunday this month, na namuomba Mungu atupe kibali. Mungu awabariki sana kwa huduma nzuri. Msalimie Pastor Tony, mwambie tumemiss sana.
Amen.
Pokea salamu.
Thank you.
Yes.
Napokea salamu.
Asante.
Yes.
Lakini naomba tena nisome ujumbe wa ndugu zetu wawili watatu. Huyu anaitwa Domi Donald, anasema kulingana na kile ambacho ulikuwa umekitangaza leo kwamba utaanza kongamano hili, yeye anasema amen, nasubiri kwa hamu neno la Mungu, nabarikiwa sana, umebadilisha sana, umenibadilisha sana kupitia masomo yako huko mtandaoni.
Yeah.
Mungu azidi kukupa kibali na mafunuo katika jina la Yesu.
Amen. Thank you.
Huyu ni Thomas Matthew, yeye anasema barikiwa mtumishi wa Mungu, masomo yako yananibariki na kuniongezea akili ya kupambanua mambo, hasa lile la kuwaheshimu wazazi, maana mimi ninajua katika kuwajali wazazi ndio chanzo cha mafanikio.
Wow.
Hawa ni wachache kulingana na wakati wetu. Ninaomba baada ya kufikisha salamu hizi, ninaomba basi utusalimie, alafu tuendelee na kile ambacho Mungu amekiweka katika ume wako katika wiki hii. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Ni kusalimu mtu wa Mungu ambaye umekuwa ukitufuatilia siku zote ambazo tumekuwa tukiwa hapa mtandaoni, na ninaamini kabisa
Ndio.
kama ambavyo wapendwa wetu wawili watatu wamekuwa wakitujulisha jinsi ambavyo Mungu amebariki maisha yao.
Yes.
I know ni wengi ambao wangetamani kupata shuhuda mbili tatu. Hata leo na mimi nimekutana na mtu njiani, nilikuwa naingia kwenye ofisi fulani, akaniambia, mtu wa Mungu, mafundisho yako yametubadilisha sana, especially yale ya Christians in the business world.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa unajua kila mtu anakuwa na kipande chake ambacho amekuwa akiguswa.
Ameguswa sehemu. Yes.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, sifa na utukufu zimwendee Mungu.
Kweli. Yes.
Lakini pia niseme tu kwamba kama unavyoona tuna mengi yamekaa moyoni mwetu kuyafunua kwa watu wa Mungu.
Yes.
Kwa hiyo uone kwamba hii ni sehemu nzuri pia ya kupanda sadaka yako, ya kupanda mbegu yako, ya kuweka mkono wako kwenye kazi hii.
Ndio. Yes.
Paulo alisema, mimi nimepanda, Apolo akamwagia maji, lakini akuzae ni Mungu.
Ndio. Yes.
Kwa lugha nyingine, hakufanya peke yake.
Ndio.
Kwa lugha nyingine, mtumishi wa Mungu hafanyi peke yake.
Yes.
I have my part to do in the work of God, lakini you have your part to do.
Ndio. Yes. Yes.
Kwa hiyo wote wawili tunapopanda kwenye shamba hili moja, wote tunaona mavuno, kwa sababu mimi navuna shuhuda kutoka kwako, lakini wewe unavuna ile neema ya Mungu kutoka kwangu.
Yes. Ndio.
Na wote wawili mbele za Mungu tunahesabika ni watu ambao tumepata faida.
Kweli.
Mwisho wa siku wote wawili tunapata faida. Paulo alisema, mimi ni kama mjenzi ninayejenga juu ya kile ambacho Yesu Kristo tayari alishakianzisha kama msingi.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo tunajenga juu ya msingi ambao Kristo ameuanza kwako, lakini pia jengo linapojengwa ni wajibu wa jengo au ni wajibu wa kao ndani ya hilo jengo lililojengwa kutunza hilo jengo.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo ni kwa faida yetu sote ndio maana tunafanya haya.
Yes.
Kwa hiyo wakati sisi tunaona ni fahari kukujia wewe nyumbani kwako kwenye device yako, iwe ni simu, iwe ni kompyuta au iwe ni TV, kwa namna yote ile, kama unabarikiwa, wajibu wako pia kimungu ni wajibu wako kimungu pia kufanya kwetu pia.
Ndio. Yes.
Paulo alisema, ikiwa mimi ninawapandia ninyi vya rohoni, nina haki pia ya kudai kutoka kwenu vya mwilini.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo unajua ukiwa mtumishi muhuni au mjanja mjanja, utakuwa unaona haya kuwaambia watu kuhusu sadaka.
Yes.
Lakini ukiwa ni mtumishi ambaye you know principles of God, unazijua kanuni za kimungu na unajua Mungu anavyofanya vitu vyake na kanuni zake, utakuwa uoni haya kwa sababu ndivyo neno la Mungu linavyotaka.
Ndio. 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 Yes.
Wakati mtumishi wa Mungu yuko busy akikupandia kitu cha rohoni, ni wajibu wako wewe kumpandia kitu cha mwilini, kwa maana ya kwamba kujitoa kwako, utayari wako wa kufanya kazi pamoja naye, kwa maana ya fedha, kwa maana ya mali, kwa maana ya kitu chochote kile ambacho Mungu anakuwa anaweka mkononi mwako.
Ndio. Ndio. Yes.
Inawezekana isiwe fedha, inawezekana ikawa ni uko kwa mahali ambako unaweza uka provide better cameras, better microphones, better chochote kile ambacho unaweza ukafanya kwa ajili ya nyumba ya Mungu.
Yes.
Lakini pia tunaendelea na ujenzi hapa kanisani.
Ndio. Yes.
Whatever you can do, tunajenga, hatutaki kusema sasa hivi, lakini tunajenga one of the mega and beautiful and best television studio ambayo tutai launch mwaka huu.
Yes.
We expect this year, lakini tunaamini kwa support yako, kwa kile unachokifanya, kwa mkono wako, kwa fedha yako, inatupa sisi nafasi ya kufanya vitu vizuri na vyema zaidi.
Ndio. Yes.
Ni vizuri kumfanyia Mungu kazi in an excellent way, lakini for you to do that in an excellent way unahitaji washirika.
Yes. Ndio.
Washirika maana yake partners au wadau kwenye hii kazi ya Mungu.
Ndio.
So as we are launching and pouring our hearts to you, tunapomimina moyo wetu kwako, we expect you also to pour out your heart to us.
Yes. Yes. Yes.
We believe we have every right ya kupokea kutoka kwako, kwa sababu na sisi Mungu amekuwa akitutumia kukufikia wewe hapo ulipo. I know we have been a blessing to you, so tumefanyika baraka kwako, so tunatamani pia na wewe ufanyike baraka kwetu kwa kuangalia kile ambacho Mungu ataweka moyoni mwako kufanya.
Yes.
Usiuzuie huo msukumo ambao Mungu anaweka moyoni mwako. Nani ajuae kwamba huo msukumo una breakthrough pia?
Ndio.
Huo msukumo ambao Mungu anaweka kwako kufanya kitu kwetu pia ni breakthrough pia.
Yes.
Lakini pia we are getting to more radios ili kuwafikishia watu ujumbe wa Mungu, kwa sababu nia yetu ni kuwakuza watu katika Mungu ili waweze kutake full charge of their Christianity.
Yes. Ndio. Amen.
Sababu watu wengi wamegeuka kuwa watumwa, na ndio maana unaona what we are teaching here sometimes you may never hear it anywhere else.
Ndio. Yes.
Au tunachokifundisha hapa wakati mwingine ni vigumu kukisikia sehemu nyingine.
Kweli.
Unaweza ukisikia kwa maana ya revelation form, lakini kinakuwa ni fresh manna from above. Kwa hiyo nikualike kwenye kuona kile ambacho Mungu anaweka mkononi mwako kufanya, anaweka moyoni mwako kufanya, ili ufanyike baraka kwetu pia.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
So Mungu akubariki.
Amen.
Leo ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa kuwa nayo.
Ndio. Yes.
Ni wiki nyingine ambayo namuomba Mungu atusaidie, kwa sababu I'm going to speak very sensitive subject ambao ninajua watu wengi, waalimu wengi, wadau wengi wa Injili wamejaribu kuligusa huku na huku, lakini mimi pia kama Teofilo, kama Luka alivyomwandikia Teofilo kitabu kile cha Luka na kitabu cha Matendo ya Mitume, akasema nafahamu wengi wamejaribu kueleza habari za Injili ya Yesu Kristo, lakini mimi pia ninaona nina sehemu ya kufanya na ya kusema kwenye somo hili pia.
Ndio. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Kwa hiyo nikualike sasa mtu wa Mungu, na nitazungumza kama ilivyo ada.
Ndio.
I love justifying my topics.
Yes.
Napenda kujustify topics ambazo nazizungumza ili kuwasaidia wale ambao ni New Testament oriented, ili waweze pia nao kuona wanafaa kusikiliza ambacho tunakisema.
Yes.
So I want to welcome you.
Ndio.
Tunaanza leo siku ya kwanza. I will be very brief and it will be very intense introduction.
Yes.
Itakuwa ni introduction iliyosheheni vitu vingi, lakini it's going to go very short. Kwa hiyo jaribu kumwalika rafiki, ndugu, jamaa ili aweze kusogea sasa tuweze kuanza na kufanya kitu ambacho hujawahi kukisikia wala kukiona.
Amen.
Mungu alinisemesha wiki kama tatu zilizopita
Yes.
ndani ya moyo wangu, na akanipa sababu ya kuja leo live.
Ndio.
Nilikuwa niko Dar es Salaam like 2 weeks ago, na nilikuwa niko na rafiki yangu mahali, alafu akawa ananiuliza, one of my friend ministers akawa ananiuliza,
Yes. Ndio. Yes.
Reality kuhusu dreams na jinsi ambavyo maisha ya watu yanakosa majibu halisi kwa sababu ya ndoto wanazoziota.
Ndio. Ndio. Yes.
Ni moja ya masomo ambayo moyoni mwangu sikuwahi kupenda kufundisha,
Mm. Ndio.
kwa sababu unajua kuna ile topic ambayo hata kama ni mwalimu umewekewa syllabus, lakini kuna ile topic ambayo you love teaching.
Mm. Yes.
So ni moja ya masomo ambayo napendaga nibaki nayo tu mwenyewe.
Mm.
Nayafahamu, lakini napendaga tu nibaki nayo mwenyewe niendelee nayo kwa sababu ya sensitivity ya somo lenyewe.
Mm. Ndio.
Biblia inasema tusiwe walimu wengi, kwa sababu kila aliye mwalimu itampasa hukumu.
Mm. Ndio.
Huwa mara nyingi moyoni mwangu ninawaonea sana watu huruma ambao wanaonekana wanapenda sana kuwa front line kufundisha vitu mbalimbali.
Mm. Mm. Mm.
Na you will see them teaching a lot of things.
Yes.
Utawaona wakifanya mafundisho, utawaona wakiwa live kwenye mitandao yao kijamii au kwenye status zao za WhatsApp wakijaribu kufundisha vitu mbalimbali without knowing kwamba kila topic unayowafundisha watu, Biblia inasema tusiwe walimu wengi, kwa sababu kwenye Yakobo anasema kwa sababu itampasa hukumu kila aliyeonekana kuwa mwalimu.
Ndio. Yes. Mm. Yes.
Kwa hiyo wakati mwingine ni ngumu kuzungumza baadhi ya maneno ikiwa Mungu hajakuzungumzisha useme.
Ndio.
Hatufundishi kwa sababu tu tunajisikia kufundisha, tunafundisha kwa sababu ya msukumo uliokuja ndani yetu.
Mm. Mm.
Na probably wakati mwingine tunapofundisha unaweza usipendezwe sana na mafundisho tunayofundisha, kwa sababu hatufundishi ili kuimpress.
Ndio.
Tunafundisha wengine, tunafundisha kama wito.
Yes.
Hatufundishi kwa sababu tumeona tuna cha kufundisha kwa tufundishe.
Ndio.
No, we are past that level.
Yes.
We are so matured, we are so very much busy.
Mm.
Mfano wiki hii tu peke yake I have more than 3 sessions to teach different places each day.
Each day. Yes.
Kila siku nina sehemu za kufundisha 3 and I have to travel in other places.
Mm.
You understand? Kwa hiyo usiku huu nitatoka hapa nitakuwa kwenda kufundisha sehemu nyingine tena.
Yes. Ndio.
Kesho asubuhi I'm traveling to Dar kwa ajili ya kwenda kufundisha mahali, and then I'll be back kwa ajili ya kuwa live tena kwenye program hapa.
Ndio. Yes. Mm.
So hatufanyi kwa sababu tu tunajisikia kufanya. We are very, very occupied to waste time.
Yes. Mm.
Kwa sababu kwetu sisi ni kama ile kauli ambayo Yesu alisema Ibilisi anajua wakati wake ni mchache.
Ndio.
Kwa sababu tunajua Ibilisi wakati wake ni mchache, hiyo pia ni kauli kwetu kwamba wakati wake ni mchache, so he is working so hard.
Mm. Yes.
Kwa hafanyi tu kazi kwa bidii kwa maana ya kuingiza mapepo kwenye maisha ya watu, anafanya kazi pia kwa bidii kunyanyua walimu wa uongo kila itwapo leo, ili walipotosha kanisa la Mungu.
Ndio. Mm. Yes.
Kwa hiyo kanisa la Mungu likikosa proper teachers, likikosa walimu wa kweli, walimu sahihi wa kuwafundisha, wanaweza wakashikamana na mafunuo ambayo badala ya kuwafanya wawe huru wanageuka kuwa watumwa.
Mm. Ndio. Yes. Mm.
Narudia, kanisa la Mungu likikosa walimu sahihi, kanisa la Mungu likikosa walimu wa kuwasaidia, badala ya kuwekwa huru na kweli inayofundishwa watageuzwa kuwa watumwa.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Yaani badala ya mafundisho kuwaweka huru, mafundisho yatageuka kwao kuwa bondage.
Yes. Mm. Yes.
Mafundisho yatageuka kwao kuwa chain, kuwa pingu, kwamba wanafungwa.
Mm. Ndio.
It is the desire of God to set people free, not to bind people.
Yes. Yes. Yes.
Kwa mafundisho hayatakiwi kuja kukufunga.
Ndio.
Mafundisho yanatakiwa kuja kukuweka huru.
Yes.
I am not supposed to teach you alafu nikimaliza kukufundisha uwe umefungwa au ujisikie kuhukumiwa.
Mm.
No, I'm supposed in my teaching, baada ya kukufundisha uwekwe huru.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Kweli. Yes.
The teaching of any teacher, au niseme utajuaje kwamba huyu mwalimu ni mwalimu wa kweli?
Yes. Ndio.
Utajuaje kama huyu mtumishi ni mtumishi wa kweli?
Yes.
Utajuaje kama huyu apostle ni apostle wa kweli?
Yes.
Utajuaje kama huyu mtume ni mtume wa kweli, nabii ni nabii wa kweli, mchungaji ni mchungaji wa kweli? Kweli yao you cannot discover it from the miracles.
Yes.
Because hata Simeoni yule mchawi alikuwa anafanya miracles.
Ndio.
You understand? Kwa hiyo kweli, mtumishi wa kweli, you can never discover the man of God from the miracles.
Yes. Yes.
Rather you can discover the man of God, mtumishi wa Mungu wa kweli unaweza ukamgundua. Yesu alisema mtawatambua kwa matunda.
Yes.
Sio matendo, matunda.
Ndio.
Matunda yao. Matunda maana yake ni matokeo.
Yes.
Sasa huwezi ukawatambua kwa matokeo yao kwa maana ya kwao, watambue kwenye matokeo kwa maana ya kwamba how fruitful their teachings are.
Yes.
Yani ni kwa jinsi gani mafundisho yao yamekuwa kwako na matokeo.
Ndio.
Baada ya kumsikiliza Pastor Tony, do you see results?
Yes.
Je, unaona fruits?
Ndio.
Unaona fruits au unasema tu kwamba I'm enjoying, nasikia raha kumsikiliza Pastor Tony? Do you see results?
Yes.
Kwa sababu kinachobadilisha maisha ya mtu au character ya mtu au tabia za mtu sio maombi.
Yes. Ndio.
Kuna watu wanafunga na kuomba and still wako kwenye utumwa.
Yes.
Vifungo vya hasira wanafunga na kuomba.
Ndio.
Vifungo vya unafiki wanafunga na kuomba.
Ndio.
Vifungo vya uzinzi wanafunga na kuomba.
Ndio.
Vifungo vya uongo wanafunga na kuomba.
Yes.
Vifungo vya usengenyaji, vifungo vya kununa, vya kukasirika, lakini wanafunga na kuomba and they believe they are men of God or women of God.
Ndio. Ndio. Na kuomba. Yes.
Lakini their character inaonekana iko in bondage. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu what will change their life, kitakachobadilisha maisha yao ni mafundisho, ni neno, sio prayer.
Yes. Ndio. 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 Yes.
Prayer updates your spirit.
Yes.
Maombi huwa yana update your spirit.
Yes.
Maombi yanafanya tunaita refreshment ya roho yako.
Yes.
Maombi yanachokifanya yanaifanya roho yako iwe refreshed, iwe awakened, iamshwe.
Ndio. Yes.
Roho yako inapata uamsho. Lakini what changes lives of people, kinachobadilisha maisha ya watu ni kweli ya Mungu.
Ndio. Yes.
Hajasema mtaomba, mtafunga na kuomba, na kufunga na kuomba kutawaweka huru. Alisema mtaifahamu.
Yes.
So the knowledge you have, ufahamu ulionao ndio unaokuweka huru.
Yes. Ndio. Yes.
Sio maombi ulioombewa, sio maombi ulioomba, bali ufahamu ulionao ndio unakuweka huru.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa nini tunaona ni jamii kubwa ya wapendwa wanaombewa na wanaenda makanisani na makanisa yanaongezeka kila siku, lakini we don't see economic change.
Ndio. Yes.
Hatuoni watu wakibadilika kiuchumi, hatuoni idadi ya watu wakibadilika kimaendeleo, kiafya.
Kweli. Yes.
But tunaona makanisa yanaongezeka kila siku, prophets are added every day, apostles wanaongezeka, pastors wanaongezeka, lakini maisha ya watu hawabadiliki.
Kweli.
Watu wanahama kutoka kanisa hili kwenda kanisa jingine, wanahama kutoka kanisa hili kwenda kanisa jingine, which is okay.
Yes.
Mimi sijawahi maishani mwangu kupata shida na watu kuhama makanisa, kwa sababu I am also past that level.
Yes.
I am so matured to the extent I know kwamba I am not called for everybody.
Yes.
You see, sijaitiwa kila mtu. Kwa hiyo I am very comfortable. Niko very comfortable na aina ya watu Mungu atakaonipa. Mimi ninachotafuta kwao, sitafuti ushabiki.
Yes.
Natafuta fruits.
Yes.
Natafuta matunda.
Ndio.
Kwa sababu mbinguni tutapimwa na matunda, sio tutapimwa na idadi ya members kanisani.
Yes. Kweli.
I love that. Mbinguni hatutapimwa kwa watumishi wa Mungu na idadi ya members walio kwenye kanisa lako.
Ndio. Ndio.
Tutapimwa na fruits that have been born, matunda yaliyozaliwa kwa hao watu waliokabidhiwa.
Yes. Yes. Yes.
Wanaweza wakawa 1000, utapimwa kwa matunda yaliyozaliwa.
Ndio.
Wanaweza wakawa watano, utapimwa kwa matunda, kwa sababu Yesu alisema nimewaweka nyinyi kuwa kama matawi kwenye shina ambaye ni mimi, ili mkazae matunda, sio ili mkajaze makanisa.
Yes. Matunda. Yes. Yes.
Which is okay to have mega church. Sisi tunajenga jengo kubwa la kanisa ambalo likiisha litaingiza watu zaidi ya 3,000 kwa mara moja.
Yes. Yes.
So we are planning to have many people. Amen.
Amen.
Lakini Yesu anasema sikuwaweka ili mjaze makanisa.
Ndio.
Huyu ninayezungumza haya maneno mimi mwenyewe ninafanya evangelism every day, kujaza watu kanisani.
Ndio.
Lakini Yesu anasema sikuwaweka ili mjaze makanisa, anasema nimewaweka ili mzae matunda.
Yes.
Maana yake, man of God, as a pastor, as a minister of the gospel, measure yourself this way.
Amen.
Je, hawa watu niliopewa na Mungu, hawa watu wanaonifuatilia kwenye mtandao, do they have fruits?
Ndio. Yes.
Wanayo matunda? Na wakati mwingine unayapima matunda ya watu wale kwa jinsi wanavyojitoa kwenye ile kazi ya Mungu.
Yes.
Huyapimi matunda kwa kwamba alikuwa anaumwa alafu akapona. Hiyo mtu anaweza akaenda hospitali na akapewa.
Yes.
Kwamba alikuwa hana hela, mtu anaweza akaenda benki akapewa mkopo. Ila tunapima uwezo wake wa kujitoa kwenye kazi ya Mungu.
Yes.
Tunapima uwezo wake wa kutokuwa selfish kwenye kazi ya Mungu.
Ndio.
Matunda yako mtumishi wa Mungu tutayapima kwa jinsi ambavyo watu uliopewa au nyinyi watu mliopewa kwangu na Mungu mnisikilize, matunda yenu yanapimwa kwa kujitoa kwenu kwenye ile kazi.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo ukiona huoni matunda, ujue Biblia inasema wazi, kila mtu itampasa hukumu ambaye ni mwalimu. Ndio maana akasema msiwe walimu wengi, kwa sababu kila mtu mwalimu imempasa hukumu.
Ndio. Walimu wengi. Yes. Yes. Hukumu. Yes.
Siwe walimu wengi kwa sababu imewapasa hukumu wale wanaosimama mbele za watu. Na ndio maana na hiki kitu ni kizuri sana watu wakafahamu. Ndio maana kuna hatari au wewe mwingine unaweza kufanya tu research ya maisha yako. Hii ni shule nitafundisha siku nyingine. Unaweza kufanya tu research ya maisha yako kwa baadhi ya watu ambao mlikuwaga labda mnafanya biashara, baada ya kufanya biashara ukaingia kwenye kanisa fulani, alafu ukaaminiwa na yule mtumishi wa hilo kanisa ulaamia.
Ndio. Ndio.
Baadaye yule mtumishi akaanza kukupa madhabahu, ukaanza kuhudumu.
Ndio. Ndio.
Ghafla baada ya kuanza kuhudumu na kujitoa tu kuingia kwenye kazi ya Mungu ile fully, biashara zako zinaanza kushuka namna hii.
Yes. Yes.
Sio kwa sababu pepo limekupiga, ila ni kwa sababu tayari kwa kuwa wewe ni mtu wa kusimama madhabahuni, the attack you are receiving is not the same from the attack of the members that are sitting on the chair.
Yes.
Attacks unazozipokea hazifanani tena, au niseme hukumu unayoipokea kwenye ulimwengu wa roho.
Yes. Ndio.
Hukumu inayozungumza sio mbele za Mungu tu, kwenye ulimwengu wa roho. Hukumu manake being judged.
Yes.
Manake kuwa judged manake umetizamwa ukapimwa. Manake unavyopimwa haupimwi kama member tena, haupimwi kama mshirika tena wa kanisa, unapimwa kama mwalimu.
Ndio. Yes.
Na kila mwalimu lazima awe proven, awe tested kwenye message yake.
Yes. Yes.
So you must be tested.
Ndio.
You must be tested. Sasa swali ni kwamba umekuwa ukifundisha mafundisho mbalimbali, umekuwa ukiwafundisha watu kuhusu uzinzi, umekuwa ukiwafundisha watu kuhusu mafanikio ya kiuchumi, umekuwa ukiwafundisha watu kuhusu vita za kiroho, umekuwa ukiwafundisha watu kuhusu ndoa.
Ndio. Ndio. Ndoa. Ndio.
Watch out.
Yes.
You must be tested. Na ndio maana utaangalia walimu wengi ambao wanafundisha haya masomo mbalimbali, eneo hilo hilo unalofundishwa unajaribiwa eneo hilo hilo.
Ndio. Kweli.
You must be tested first, kwa sababu Yesu mwenyewe kabla hajaenda kuanza kuitwa mwalimu alipelekwa kwanza nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo kila mtumishi wa Mungu ambaye anatamani kuwa mwalimu au kufundisha watu lazima ajue kwamba atapelekwa nyikani, kwenye dryness, kwenye kufunga, kwenye kukosa hela, kwenye kukosa fursa, ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ndio. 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 Ndio.
Now this is wisdom.
Yes.
I'm just helping my fellow ministers na wale ambao wanatamani kuifanya kazi ya Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni kujustify kusema kwamba hatufundishi tu kwa sababu tumejisikia kufundisha, ila tunafundisha kwa sababu tunaangalia sensitivity ya lile tunalolifundisha, halafu tunarudi kwa Mungu kumuuliza our safety.
Yes. Yes.
Mimi sijawahi kufundisha somo kabla ya kumuuliza Mungu kwanza my safety after finishing teaching, usalama wangu baada ya kufundisha. Ndio maana mimi kuna baadhi ya masomo huwezi kunisikia nayafundisha.
Kweli.
Nayajua, nayafahamu, nimefundishwa, lakini you will never hear me teaching them.
Yes. Yes. Yes.
Kwa nini? Kwa sababu after teaching it or before teaching it, yani haya majaribu yako sehemu mbili, before teaching and after teaching, you will be measured kwa kipimo kile kile cha mafundisho yako.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo wale ambao mnatamani kuyafundisha masomo ya mafundisho mbalimbali, you must be trained. Huyu aliyekupa nafasi ya kufundisha, he must train you how to master, how to manage pressure after the pulpit.
Yes. Yes. Yes.
Otherwise, you are failing.
Na hii ndio sababu unasikia watu wamenyanyuka kwenye utumishi, baada ya siku kadhaa unasikia amedondoka, amefanya tukio fulani, amefanya jambo fulani, amekuwa kitu fulani.
Ndio. Kweli. Yes. Yes.
It's because kila unachokifanya kwenye madhabahu au kwenye altar unayopewa na Mungu kina hesabu ya kutoa.
Mm. Ndio. Ndio.
Kina hesabu ya kutoa.
Ndio.
So leo tunataka tuzungumze kuhusu ndoto.
Ndio.
Tunasema ruling your dream world au kutawala ulimwengu wako wa ndoto.
Yes. Wa ndoto. Yes.
Kabla sijaanza, nataka kwanza kutengeneza justification, lakini pia nataka kutengeneza platform au runway ambayo itatusaidia ku take off.
Mm. Mm. Amen.
Uwanja wa ndege wana ndege huwa zinyanyuki tu hivi, huwa zinakuwa na runway before taking off.
Kweli. Yes.
So nataka kwanza tutengeneze runway and then we take off together.
Ndio. Yes.
So I want to welcome you again, wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia
Yes. Mm.
na unaendelea kutufuatilia hapo nyumbani na sehemu yoyote ambayo upo. Nafundisha somo leo linaanza, tunafundisha somo linasema ruling your dream world au kutawala ulimwengu wa ndoto.
Yes. Ndio.
Kwenye semina hii au niseme kwenye conference hii, ninaomba usiwe na haraka na naomba usiniharakishe.
Mm. Mm.
Ninaomba mnisaidie, don't pressure me, kwa sababu I want to carefully, carefully come to you kwa ufahamu ambao hujawahi kuusikia hapo kwanza, ili kwa neema ya Mungu tunapoendelea kuanzia siku ya Jumatano au kesho, tunapoendelea tutapata nafasi ya kutafsiri ndoto ambazo watu wanaota, tafsiri zake na vitu vingine, lakini pia tutakupa wewe
Yes. Mm. Ndio. Ndio. Mm. Yes. Mm.
ufunguo wa kutafsiri ndoto zako binafsi.
Amen.
Tutakupa wewe ufunguo wa kutafsiri ndoto zako, kwa sababu nimekumbuka nimesema hatufundishi ili uwe mtumwa, tunafundisha ili kukuweka huru.
Ndio. Yes.
Hatukufundishi ili uwe mtumwa wetu, tunakufundisha ili kukuweka huru, ili ukiwekwa huru utumike pamoja na sisi kwenye kuwaweka wengine huru, kwa kuzungumza ujumbe tunaofundisha, kwa kusambaza message tunayofundisha, kwa kujitoa kwa fedha yako, mali yako, kazi ya Mungu ulionayo.
Ndio. Yes. Mm. Huru. Yes. Ndio. Ndio.
Kila mmoja wetu ana nafasi ya kufanya, lakini we cannot serve God if we are in bondage.
Mm. Yes.
Ndio maana kabla ya Mungu kutuita sisi watoto wake, Biblia inasema akatuhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake.
Mm. Ndio. Pendo lako.
Kwa hiyo akatutoa kwenye utumwa kwenye ufalme wa giza, kwa sababu anapoita ufalme maana yake ule ufalme wa kule sisi hatukuwa wafalme kule.
Ndio. Yes.
Kwenye ufalme wa giza sisi tulikuwa watumwa.
Kweli.
Lakini alivyotuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, huku hajatufanya watumwa, huku ametufanya marafiki wa mwana wa pendo lake.
Yes. Mm. Yes.
Na kwa sababu hiyo we are also princes together with the high prince.
Amen.
And then we are kings and prince and priests in him.
Yes. Yes. Amen.
Kwa huku kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake sio watumwa, huku tumefanywa kuwa wafalme.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa hiyo tunapoenda utasikia vitu ambavyo vitayabadilisha maisha yako kabisa.
Amen.
Nataka nianze kwa kusoma maandiko, halafu nitatengeneza runway ambayo itatusaidia ku take off kwenye siku zinazokuja.
Yes. Mm. Amen.
Nianze kwa kusoma kitabu cha Ayubu.
Yes.
Ayubu sura ya 32. Ayubu sura ya 32.
Mm.
Kitabu cha Ayubu. Nitaomba usome
Ndio.
kuanzia mstari wa 14.
Amina.
Kuna vitu nataka uvione pale, alafu nitakuhamisha, nitakupeleka sehemu nyingine.
Yes. Amen.
Kuna vitu tu ambavyo utaviona alafu nitakuhamisha.
Yes.
Soma.
Ayubu sura 32 kuanzia mstari wa 14.
Neno la Mungu linasema, kwa kuwa yeye hajaelekeza maneno yake kwangu, wala sitamjibu mimi kwa maneno yenu. Wameshangaa, hawajibu tena, hawana neno la kusema. Na mimi je, ningoje kwa sababu hawaneni? Kwa sababu wamesimama kimya, wala wasijibu. Mimi nami nitajibu sehemu yangu, mimi nami nitaonyesha nionavyo. Kwa kuwa nimejaa maneno, roho iliyo ndani yangu hunihimiza. Tazama, tumbo langu ni kama divai iliyozibwa, kama viriba vipya ili karibu na kupasuka. Nitanena ili nipate kutulia, nitafunua midomo yangu na kujibu. Tafadhali nisiupendelee uso wa mtu, wala sitajipendekeza kwa mtu yeyote. Kwani mimi sijui kujipendekeza, au muumba wangu angeniondoa kwa upesi. Ndiyo, mtumishi wa Mungu.
Naomba urudie mistari miwili ya mwisho.
Mistari miwili ya mwisho ambayo ni za Ayubu ya 32, Ayubu 32 mstari wa 21 na 22. Neno la Mungu linasema, tafadhali nisiupendelee uso wa mtu, wala sitajipendekeza kwa mtu yeyote. Kwani mimi sijui kujipendekeza, au muumba wangu angeniondoa kwa upesi.
Okay. Sasa hayo ni maneno ambayo alikuwa anayasema mtu anaitwa Elihu.
Ndio. Ndio.
Ambapo ukisoma ile mstari wa kwanza, anasema basi hao watatu wakaacha kumjibu Ayubu kwa sababu alikuwa mwenye haki machoni pake mwenyewe.
Yes. Ndio. Yes.
Right?
Ndio.
Ndipo zikawaka hasira za huyo Elihu mwana wa Barakeli Mbuzi katika jamaa ya Ramu
Yes. Yes.
juu ya Ayubu, kwa sababu alikuwa amejipatia haki yake mwenyewe zaidi ya Mungu.
Yes.
Tena hasira zake zikawaka juu yao rafiki zake watatu, kwa sababu hawakupata jawabu, lakini wamemhukumia Ayubu makosa.
Ndio. Yes.
Now you can see here, inazungumza habari, okay, tunazungumza ruling your dream world, right?
Yes.
Tunazungumza habari ya utawala ulimwengu
Kutawala wangu wa ndoto.
wako wa ndoto.
Yes.
Sasa hapa nimeanza na hadithi hii ya Mr.
Ndio.
Ayubu.
Yes.
Ayubu alikuwa amepata majanga.
Ndio.
Hii story wengi wanaifahamu.
Ndio.
Alikuwa amepata majanga makubwa ya kuondokewa na mali zake zote na watoto wake na kila kitu.
Yes.
Then
Ndio.
Ayubu
Yes.
alikuwa na marafiki zake watatu. Actually walikuwa wanne, lakini sasa wakaja marafiki zake watatu kumtembelea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa?
Yes.
Walipokuja wale marafiki zake Ayubu watatu, wakaanza kumhoji Ayubu. You see, watu wawili Biblia inasema wawezaje kwenda njia moja isipokuwa wamepatana.
Wamepatana, ndio.
So they know they are friends.
Yes.
Wanamjua rafiki yao, wanamuelewa rafiki yao Ayubu.
Kweli. Sana.
Nimesema leo ninaomba nisiharakishwe because I want to go very slow.
Yes.
I'm creating a runway ambayo itatusaidia ku take off kesho na kesho kutwa.
Amen. Amen.
Ukisoma sura ya kwanza ya kitabu cha Ayubu na sura ya pili, sura ya kwanza mstari wa kwanza kabisa anasema palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi.
Ndio.
Anasema yule mtu alikuwa ni mmoja mwenye kumcha Mungu.
Yes.
Mpaka anaitwa mmoja mwenye kumcha Mungu, maana yake they knew him.
Ndio.
Wenzake walimshuhudia.
Ndio.
Na unajua mwandishi wa hii habari sio Ayubu. Japokuwa hii kitabu kinaitwa kitabu cha Ayubu.
Ayubu, yes.
So there was another writer who was writing what is happening.
Yes.
Au hata kama ni Ayubu mwenyewe aliyeandika, Basi tukubaliane fact hii kwamba Ayubu aliamua kunarrate hii story kama the second person who is watching what is happening.
Ndio. Yes. Yes.
Kwa huyu aliyeandika kama ni Ayubu, aliamua kuelezea story kama mtu wa pili ambaye anatizama kinachoendelea.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Lakini kama ni mtu mwingine, manake he was watching the whole movie.
Yes.
Alikuwa anaangalia kila kitu kinachoendelea.
Yes.
Akawa anamuelezea Ayubu, anasema palikuwa na mtu mmoja, right?
Mm. Ndio. Yes.
Jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Ndio.
Anasema huyo mmoja alikuwa akimcha Mungu, mwelekevu na mmoja aliyemcha Mungu katika nchi nzima ya Usi.
Mm. Ndio. Yes. Mm.
Hata marafiki zake wali admit kwamba huyu jamaa ni mcha Mungu.
Ndio. Yes.
Ayubu alikuwa ni mcha Mungu kiasi kwamba watoto wake Ayubu walikuwa Kiswahili cha sasa tungesema walikuwa ni wazee wa kula bata.
Mm. Ndio. Kweli.
Watoto wake walikuwa ni watu wa party. Watu wengi walikuwa hawajui, wanadhania watoto wa Ayubu walikuwa na wenyewe ni wacha Mungu.
Mm. Mm.
Watoto wa Ayubu walikuwa sio wacha Mungu, na ndio maana unaona Biblia inasema hapo Mungu, Ayubu akawa anawatolea watoto wake sadaka.
Ndio.
Ukisoma sura hiyo ya kwanza, alikuwa anatoa sadaka kila mara akisema kwamba isije ikawa jamaa wamefanya jambo wamemuudhi Mungu.
Ndio. Mm. Mm. Yes.
Ayubu alikuwa na hela kiasi kwamba alikuwa na utajiri to the extent
Mm. Ndio.
watoto wake walikuwa hawafanyi kazi, walikuwa wasomi, ila walikuwa wanapiga party kila siku kwa ndugu yao mmoja.
Mm. Ndio. Kweli.
Alikuwa na watoto 7.
Kweli.
Kwa hiyo walikuwa wakiamka asubuhi Jumatatu, wanaenda kwa kaka yao wa kwanza, wanafanya sherehe, wanakula life pale.
Ndio. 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 Yes.
Jumanne wanaenda kwa kaka yao mwingine au dada yao.
Mm. Ndio. Ndio.
Jumatano likewise, Alhamis wanazunguka.
Ndio. Mm.
Yani siku hadi siku wanaenjoy maisha, wanafanya sherehe.
Mm. Yes. Yes.
Na ndio maana hata nafanya paraphrasing, ndio maana hata yale majanga alipowakuta wakafa wote, Biblia inasema walikuwa wakila na kunywa kwenye nyumba ya ndugu yao mmoja.
Mm. Mm. Ndio. Yes.
Alafu ghafla likatokea tetemeko, ile nyumba ikacrumble, ikacrash, alafu wakafa wote mle ndani.
Mm. Yes. Mm.
Lakini huyu jamaa alikuwa anawatolea watoto wake sadaka kila siku.
Ndio.
Unaelewa?
Yes.
Na hii sadaka kwa Agano la Kale ilikuwa ni sadaka ya toba.
Mm.
Kwa sababu jamaa alikuwa anasema hivi, alikuwa anafanya kama sadaka za amani.
Yes.
Alikuwa anawatolea watoto wake sadaka to the extent Mungu anaziona na kusema huyu jamaa is so righteous.
Mm. Ndio.
Yani yuko righteous kiasi kwamba hata watoto wake wakizingua, yeye ataenda ata cover up kwa ajili ya wanaye.
Yes. Mm. Ndio. Yes. Yes. Mm.
Siku moja baba yangu wa kiroho alikuwa ananifundisha kwamba usiwe tu unapenda kutoa sadaka kwa ajili ya watu au vitu, penda kutoa sadaka kwa sababu unampenda Mungu na unaipenda kazi yake.
Ndio. Mm. Mm. Amen. Amen.
Kwa sababu Ayubu hakuwa anatoa kwa sababu anampenda Mungu.
Sawa sawa.
Ayubu alikuwa anatoa kwa sababu ya hofu ya kuwapoteza watoto wake.
Sawa sawa. Ndio.
Sitaki kupotea hapo. Nataka tu kuonyesha hilo.
Mm.
Because this man was so perfectious.
Yes.
Alikuwa ni mkamilifu sana kiasi kwamba mbele za Mungu alikuwa anaonekana hana guilt. To the extent Mungu anatoa recommendation, Mungu anamzungumzia Ayubu, anasema hakuna mtu anayefanana na huyu mtu kwa sababu kwenye nchi hii yote sijamuona.
Ndio. Mm. Mm.
Na Biblia inasema hivi, shetani
Yes.
akajihudhurisha pamoja na wana wa Mungu siku moja.
Mm.
Walienda kusali wana wa Mungu, walienda kukutana na wana wa Mungu, wakaenda pamoja na Mungu, wakakutanika watoto wa Mungu wote wakakutanika.
Ndio. Yes. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hiki ni kitu ambacho watu hawajawahi jiuliza.
Yes.
Walikutanika rohoni, walikutanika mwilini?
Mm.
Nitajibu siku tunavyozidi kwenda, kwa sababu leo natengeneza tu introduction.
Mm. Amen.
So anasema wana wa Mungu walikutanika sehemu moja. Baada ya kukutanika sehemu moja, Biblia inasema Ibilisi akajihudhurisha pamoja nao.
Ndio.
Something that is shocking, kitu ambacho kilini shock mimi, Mungu hakushtuka kumuona shetani, lakini pia wana wa Mungu waliojihudhurisha mawili, aidha hawakumuona shetani katikati yao au walimuona lakini hawakushtuka.
Yes. Yes. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa sababu Biblia inasema Mungu alimuuliza shetani, unatoka wapi?
Ndio.
Akamwambia natoka kuzunguka zunguka huku na huku na humo.
Right?
Yes.
Alafu akasema, Mungu akamwambia, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Sasa swali ninalotaka kujiuliza ni hili, au nataka tujiulize wote.
Yes. Ndio.
Anaposema umemuona mtumishi wangu Ayubu, je, alikuwa anamuelezea hapa wakiwa wamekaa pamoja, wana wa Mungu wamejihudhurisha, alafu shetani anakuwa introduced kwamba hey devil, this is Job my servant?
Mm. Yes. Mm.
Au shetani alionyeshwa TV akaambiwa unamuona mtumishi wangu Ayubu?
Ndio.
Sasa mimi niseme whatever the case, that theology, vyovyote vile ambavyo unaweza ukachukua kwamba alionyeshwa kama kwenye TV au alionyeshwa kama kuwa introduce kwamba hey devil, meet Job.
Yes. Ndio. Yes.
I'm just trying to imagine Mungu anasema hey devil, meet Job my servant.
Mm. Yes.
Alafu Mungu anasema huyu ni mwelekevu na mwerevu mmoja mwenye kumcha Mungu.
Ndio.
Alafu msikize shetani anavyosema hivi, huyo Ayubu yuakucha wewe bure.
Mm.
What shocked me ni hiyo statement ya shetani aliyosema hivi, je, huyo Ayubu anakucha wewe bure?
Ndio.
In other language, devil is admitting kwamba Ayubu ni mcha Mungu.
Yes.
Kwa sababu angekuwa Ayubu kwa namna yoyote ile ni muhuni, shetani angemjibu Mungu pale pale, wewe Mungu acha kuzingua, huyu Ayubu namjua, nimekutana naye viwanja, Ayubu club naenda naye, Ayubu mzinzi tu, Ayubu mlevi tu.
Ndio. Yes. Mm. Mm. Yes.
Lakini shetani mwenyewe ana admit kwamba huyu Ayubu ni noma, ni mcha Mungu.
Mm. Yes.
Imagine unakuwa na ucha Mungu mpaka shetani mwenyewe ana admit kwamba ehe, wewe ndo mwenyewe.
Mm. Ndio.
Shetani akasema Ayubu huyu hakuchi wewe bure.
Yes.
Huyu Ayubu anakucha wewe kwa sababu nimemtembelea, I visited the man, na nikaona umemwekea wigo.
Mm. Iko. Yes.
Kwa sababu huwezi kusema nyumba yangu ina wigo kama hujawahi kuiona au kufika.
Ndio. Ndio.
So mpaka shetani anasema Ayubu amewekewa wigo, maana yake huo na uhakika shetani amewahi kumtembelea and funny enough akashindwa kuingia.
Mm. Ndio.
Na uone, nimekutajia hapo nyuma makusudi kabisa kwamba watoto wa Ayubu sio kwamba na wenyewe walikuwa waelekevu.
Mm. Mm.
Kumbuka kwenye nchi ya Usi Ayubu peke yake alikuwa ndiye mwelekevu.
Ndio. Yes.
Na ukitaka kuona ilivyo hatari zaidi, Ayubu alikuwa ni mwelekevu peke yake, sio na mke wake.
Mm.
Kwa sababu mbeleni utaona mke wake anakuja anaghafilika, anamwambia mume wake mkufuru Mungu ufe.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inaonyesha kabisa mama Ayubu mwenyewe alikuwa ni mtu wa mambo mengi, lakini jamaa alikuwa straight up.
Kweli.
Kwa hiyo usije ukatoa kisingizio kwamba kwa sababu mume wangu mimi yuko hivi au mke wangu yuko hivi, mimi naamua na mimi nizingue.
Yes.
No, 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 no.
Mm.
You can decide to be perfect.
Mm.
Unaweza ukaamua ukawa straight up, unaweza ukaamua ukawa mkamilifu na mwelekevu regardless of your family members.
Ndio. Yes.
Sio ukasema mimi niko hivi kwa sababu ya mume wangu, mimi niko hivi kwa sababu ya mke wangu.
Mm.
Unajua mke wangu asingekuwa hivi mimi ningekuwa hivi.
Ndio. Yes.
Biblia inasema Ayubu alikuwa ni mmoja mwenye kumcha Mungu nchi nzima, though alikuwa na marafiki ambao Mungu hajawarecommend.
Mm. Ndio.
Now you can see.
Yes.
Kumbe unaweza ukawa na marafiki pia wazinguaji tu, lakini ndani yako ukadetermine kuwa perfect mbele za Mungu, kuwa correct mbele za Mungu, kuwa moved na marafiki.
Mm. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Nazungumza kuutawala ulimwengu wako wa ndoto.
Amen.
Nimeomba univumilie nikupeleke kwenye runway.
Yes. Yes.
So go with me slowly.
Mm.
Kabla ya kutaka kwamba umeota maboga 6 kwenye kichwa chako, tulia kwanza kabla tujatafsiri maboga yako.
Ndio.
Nisikilize kwanza, kwa sababu kwenye kunisikiliza utaelewa na maboga yako maana yake nini.
Yes.
So Ayubu anakuwa recommended na Mungu, lakini pia devil anaikubali recommendation ya Mungu, lakini anaweka question mark.
Yes.
Ishara nyepesi ya kuonyesha wewe una shetani au wewe umevamiwa na pepo is to question what God is doing.
Ndio. Yes. Sawa sawa.
From the book of Genesis, introduction ya shetani kwa mara ya kwanza aliquestion kitu cha kimungu.
Mm. Ndio. Yes.
So imagine Mungu anasema hivi, huyu wamuona mtumishi wangu Ayubu ni mwelekevu na mwelevu, ni mmoja mwenye kumcha Mungu.
Mm. Ndio.
Shetani anasema hivi, no. Huyo Ayubu unafikiri wakucha wewe bure.
Ndio.
In other words, shetani anajaribu kumbishia Mungu.
Mm.
Anamwambia huyu Ayubu sio mcha Mungu kama unavyofikiri, ni kwa sababu wewe umemwekea wigo.
Ndio.
Kwa hiyo kazi ya shetani kubwa ni kumwekea Mungu question mark.
Wigo.
Na hapa naomba niseme kitu hapa, niweke revelation hii sawa, kwamba watu wa Mungu, unaweza ukaona maishani mwako unapigwa na majaribu, unapigwa na vitu vigumu, ukahisi Mungu amekuchukia.
Yes.
No, sometimes what God is doing is proving to the devil that you belong to him.
Yes. Amen.
Mungu anamhakikishia shetani kwamba wewe ni wa kwake.
Yes. Amen.
Anaweza akamruhusu akupige biashara yako, anaweza akamruhusu apige ndoa yako, anaweza akamruhusu apige kazi yako.
Yes.
Just that kumprovia, so that he may prove to the devil that this person loves me regardless of what.
Yes. Amen.
Wakati wowote unapotaka kuonesha, unajua unaweza ukamwambia Mungu, Baba, ninaomba uniamini, ninaomba uniamini, au Mungu unitumie kama chombo chako. God will want to test you, kwa sababu kumbuka, devil is always there to question God. Devil is always there to question the authority of God. Shetani yuko hapo siku zote, miaka yote, tangu uovu ulipoonekana ndani yake, since he was in heaven, alikuwa yuko kwenye kuquestion Mungu anachokifanya.
Yes. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata leo hii yanayotokea kwenye maisha yetu, watu wanapo question, mimi huwa sijui sumbui sana maishani mwangu, because I know only the devil and their agents will question what we do.
Yes. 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 Very true.
Kwa wakati mwingine sio sifa kuquestion sana wanayofanya watumishi wa Mungu au wanayofanya marafiki wa Mungu au wewe mwenyewe kujiquestion sana kwamba mimi ni mwana wa Mungu au sio sawa. Devil is in the business of questioning what God is doing. Shetani ishara yake nyepesi, kutaka kumjua shetani kiwepesi, ni yule anaye question Mungu anachokisema, anaye question Mungu anachofanya, kwa sababu hakubaliani nacho. Imagine Mungu anasema ni mwelekevu, Ayubu ni mwelekevu na ni mmoja mwenye kumcha Mungu. Devil anagoma. Anasema unafikiri anakucha wewe bure? Muondolee hiki na hiki na hiki uone kama atakucha wewe. Maana devil is doubting God.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo kumdoubt Mungu ni ushetani. Kumdoubt Mungu hata kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, you are under the influence of the devil when you are doubting God.
Yes.
You will always be under the influence of the devil. Any moment you are doubting God, ujue tayari umeshavamiwa. Any moment, I'm repeating it and I repeat it again.
Yes.
Any moment you are doubting God, just know you are already possessed. Kila wakati unapomdoubt Mungu, unapomwekea Mungu question mark, Mungu anakuambia kiko hivi na hivi na hivi, unakiwekea question mark. Alifanya hivyo Eva na Adam wakatolewa kwenye bustani ya Eden.
Ndio.
Shetani alifanya the same kwa Yesu.
Yes.
Yesu alipokuja duniani, alipopelekwa nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, shetani alifanya nini?
Ndio.
Aliquestion kama wewe ni mwana wa Mungu.
Yes.
Unajua kwa nini anauliza hilo swali? Kwa sababu majaribu ya Yesu yalikuwa ni baada ya ubatizo.
Ndio. Yes.
Majaribu ya Yesu yalikuwa ni baada ya ubatizo. Na wewe utakumbuka kwenye ubatizo mbingu zilifunguka.
Ndio.
Na mbingu zilivyofunguka, sauti ikasikika ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa.
Yes.
Now watch, what did the devil do? He questioned kama wewe ni mwana wa Mungu.
Yes.
So anytime he was working so hard kumfanya Yesu adoubt uwana wa Mungu wake.
Yes. Kweli.
Ndio maana hakusema hivi kama wewe ni wakufa msalabani. Hakusema kama wewe ni mwana wa Mariama. Hakusema kama wewe ni alisema kama wewe ni mwana wa Mungu. Kwa nini?
Ndio.
Aliyesema wewe ni mwana wa Mungu ni nani? Ni Mungu.
Ni Mungu. Yes.
Kwa hiyo manange, devil will always make us question the word of God.
Yes.
Mungu ametuita sisi ni watoto wake.
Ndio.
Alafu shetani anakuja na kuambia hivi, kama wewe ni mwana wa Mungu ungetembea kwa miguu. Kama wewe ni mwana wa Mungu ungeuza nyanya. Kama wewe ni mwana wa Mungu ungefanya hivi. Manake hayo yote yanayokutokea kwenye maisha yako is devil trying to question God.
Yes.
And he doesn't just question God, he is questioning his word.
Ndio.
Shetani anakusababisha unalidoubt neno la Mungu. Na ndicho alichokifanya kwa Yesu Kristo Bwana wetu aliposema, kama wewe ni mwana wa Mungu geuza mawe haya yawe mkate.
Yes.
Kama wewe ni mwana wa Mungu fanya hivi, fanya hivi. Kama wewe ni mwana wa Mungu fanya hivi, fanya hivi. Kama wewe ni mwana wa Mungu fanya hivi.
Ndio.
Kwa lugha nyingine, mtu anajiuliza swali, kwa nini Yesu hakufanya? Kwani Yesu anashindwa kugeuza mawe kuwa mkate? Hakugeuza kwa sababu hakutaka kumuonyesha shetani kwamba I'm doubting. Kwa sababu wakati mwingine unapotaka kujitutumua ni ishara ya kwamba you are doubting.
Yes. Yes. Yes.
Ni sawa sawa mimi mke wangu umlazimishe eti umwambie kama wewe kweli ni mke wa Pastor Tony Kapola, fanya hivi. Akifanya,
Ndio.
hata mimi kwa wisdom hii nitasema hivi, she doesn't believe herself.
Ndio. Yes.
She's doubting.
Yes.
She's doubting.
Yes.
Because for you to be the wife of Pastor Tony, ili wewe uwe mke wa Pastor Tony, you don't have to show anyone.
You have to believe what I've told you.
Yes.
Right?
Yes.
Mimi mwanangu leo hii aambie hivi, kama wewe kweli ni mtoto wa Pastor Tony, fanya hivi na hivi na hivi.
Mm.
Ukifanya manake you are questioning, you are not sure, you want to show.
Yes.
Lakini mtu anayejijua state yake atasema hivi, imeandikwa.
Mm. Very true.
Manake utasimamia kanuni, utasimamia principle.
Ndio. Ndio.
I don't have to prove now, now, now. Mungu pamoja na kwamba alisema huyu Ayubu ni mwelekevu na mmoja mwenye kumcha Mungu, devil questioned. Na shetani alipo question, Mungu akampa ruhusa.
Yes. Mm. Ndio.
Mungu akampa ruhusa aingie kwenye maisha ya Ayubu na kuvurumusha mambo yake.
Ndio. Yes.
Nao tuendelee sasa kutokea hapo. Baada ya mambo ya Ayubu kupigwa, watoto wake kufa, biashara zake kufa, vitu vyake kufa vyote, akabaki yeye na mwili wake ukiwa umejaa vidonda na majipu na mapele.
Mm. Ndio. Ndio. Yes.
Wakaja marafiki zake wale watatu.
Mm.
Wale marafiki zake walipokuja, cha kwanza walichoanza nacho, we know you are a man of God.
Ndio. Yes.
Tunakujua wewe ni mmoja mwenye kumcha Mungu.
Yes.
Tunakujua wewe ni mtu wa Mungu.
Mm.
Tunakujua wewe ni mwelekevu.
Ndio.
Tunakujua Mungu anasemaga na wewe.
Ndio.
How comes haya yote nakupata? Itakuwa umemtenda Mungu dhambi.
Yes.
Then Ayubu akasimama akasema, no way.
Mm.
Mimi najijua mbele za Mungu niko right.
Ndio.
Kusoma pale kwenye sura ya 29 na 30, Ayubu ana justify na 31.
Mm.
Ayubu anajijustify na kuzungumza na kusema kwamba I have done nothing wrong.
Yes. Mm.
Sijamfanyia Mungu kosa lolote.
Amen.
I am so sure of my ways.
Yes.
Nazihakikisha njia zangu. I am so sure of my ways, sijakosea popote.
Yes.
The question is, walizokuwa wanajiuliza rafiki zake, sasa tujibu basi, kwa nini haya yote yanakupata kama kweli hujamkosea Mungu?
Mm. Ndio.
Kwa sababu I'm trying to believe kwamba hata hao marafiki zake
Yes. Mm.
waliuona wigo ambao Mungu alimwekea Ayubu.
Kweli.
Leo hii Ayubu wigo umeondolewa, what's wrong? Kwa sababu wigo kuondolewa manake shetani kapewa ruhusa kuingia.
Mm. Yes.
Now we know you are a man of straightness.
Yes.
Wewe ni mtu ambaye ni mtakatifu, wewe ni mtu ambaye ni mchaji wa Mungu siku zote.
Ndio. Ndio.
How comes haya nakupata? Tell us, what have you done?
Mm.
Biblia inasema Ayubu akawaambia rafiki zake, I am right, sijakosa mahali popote.
Yes. Yes.
Wakati anayasema hayo,
Mm.
akaja rafiki yao mmoja anaitwa Elihu.
Ndio.
Elihu, neno Elihu linatokana na neno Eli na lile neno hu.
Ndio. Yes.
Lile neno El ina maana yake Mungu.
Mm. Ndio.
Sawa?
Yes.
So Elihu akaenda kwa Ayubu kama mjumbe wa Bwana.
Mm. Yes.
Na ndio maana ukitaka kujua mahali popote kwamba this one is an angel, huyu hapa ni kama malaika wa Mungu, the messenger of the Lord, ni kama malaika wa Mungu, kwa sababu neno angels in other language ni messenger.
Mm. Yes.
Kwa hiyo any messenger of the Lord is an angel of that hour.
Mm.
Anaweza akawa amevaa bukta, anaweza akawa amevaa suruali, anaweza akawa, because angels don't have wings.
Ndio. Yes.
Walio na wings ni cherubims. Hiyo ni somo la siku nyingine.
Yes. Yes.
Makerubi ndio wana mabawa na wanapaa na mabawa na nini na nini, lakini angels can appear kama watu.
Ndio. Ndio.
Malaika wanaweza wakatokea kama watu.
Ndio.
Na ndio maana Danieli anasema hivi, siku ile wakati wa sadaka ya jioni nikamuona yule mtu Gabrieli aliyesimamishwa mbele zangu.
Ndio.
Kwa hiyo Gabrieli alisimama kwake sio na mabawa.
Mm.
No, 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 he was a person.
Yes.
Baadaye akatokea kerubi akiwa na mabawa, akasafiri swiftly.
Yes.
That's the lesson of another day. Come on. Now Elihu akatokea kama messenger katikati yao.
Yes.
Kwa nini ninasema Elihu alitokea kama messenger?
Mm.
Elihu alitokea kama messenger kwa sababu utakumbuka kwenye kitabu cha Yoshua, kuna wakati Yoshua alikuwa anakwenda kupigana vita.
Mm. Ndio.
Alipokwenda kupigana vita, akaenda kumuomba Mungu.
Mm.
Alipojitenga na wenzie kumuomba Mungu, akamuona mtu mmoja mrefu mkubwa sana amesimama mbele yake.
Ndio.
Jemedari amevaa mavazi ya vita na upanga. Akamuuliza, je, uko upande wetu au upande wa adui zetu?
Yes.
Yule jamaa akajibu akasema, siko upande wako Joshua, siko upande wenu wala upande wa adui zenu, bali mimi niko upande wa Bwana.
Mm. Yes. Wa Bwana.
Kwa hiyo maana yake An angel of the Lord akija, hakai tu upande wako, anakaa upande wa Bwana.
Yes. Ndio. Amen.
Kwa hiyo ili wewe uwe upande wa malaika, ni lazima ukae upande wa Bwana.
Ndio. Amen.
Ndio maana anasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Ndio.
Kwa sababu ukiwa upande wa Bwana, maana yake you are so sure to have the side of angel.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo usijaribu kumuita malaika aje kwako.
Yes.
No, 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 just be in the side of God.
Ndio. Ndio.
Kaa tu upande wa Mungu, angels will come to you automatically.
Ndio. Amen.
That's the lesson for another day.
Yes.
Sasa Elihu akawa amekaa katikati.
Mm.
Kwanza ukisoma 32 sasa hiyo,
Mm.
akawashutumu marafiki wa Ayubu kwa jinsi ambavyo wamemhukumu Ayubu, kwamba kwa nini mmekuja na judgment?
Ndio. Yes. Mm.
Mmemhukumu. Yaani mmeona tu mtu akipata majanga moja kwa moja mnasema huyu ametenda dhambi.
Mm. Ndio.
Kwa nini mmemhukumu?
Mm.
Namba 2, akamgeukia Ayubu na kumwambia kwa nini umejihesabia haki?
Mm. Mm.
Kwa sababu Ayubu aligoma kwamba sijatenda dhambi.
Ndio.
Alafu marafiki zake wanasema umehukumiwa.
Ndio.
Elihu akaja akasimama katikati akasema no, wote wawili mmekosea.
Mm. Yes.
Wewe umejihesabia haki na nyinyi mmemhukumu mwenzenu.
Ndio.
That is wrong.
Ndio.
Elihu akasema mimi sitampendelea mtu yeyote.
Ndio.
Sitakaa upande wenu wala sitakaa upande wa Ayubu, ila nitasema lile Bwana atakalonipa kusema.
Ndio. Yes. Amen.
Kwa Elihu anasimama kama mjumbe wa Bwana.
Ndio.
Nimeanzia hapo kwa sababu hawa wote ni wawili ni wanadamu wa kawaida.
Mm.
Najua watu mna especially specialists wa Agano Jipya wanasema kwa sababu ni ndoto atazungumza tu mambo ya Agano la Kale. Relax, I have more than 100 verses kuhusu dreams ambazo ziko Agano Jipya. More than 100 verses. Ni muda wako tu, muda wako tu.
Amen. Amen.
So relax.
Yes.
Elihu akasimama akawaambia marafiki zake Ayubu, nyinyi mnapomhukumu huyu jamaa kwa yaliyompata, mnakosea.
Yes.
Mnakosea sana. Mnamhukumu. Kwa hiyo hasira za Elihu zikawaka. Biblia inasema pia hasira za Elihu zikamwakia Ayubu na kusema kwamba you are wrong kujihesabia haki.
Yes. Yes.
It is wrong kujihesabia haki.
Yes.
In other words, alimtaka Ayubu ayaview maisha yake kwa jicho la grace, kwa jicho la neema, kwamba niko hivi nilivyo leo kwa jicho la neema, kwa sababu Ayubu alianza kujijustify, kujihesabia haki kwamba mimi natoa sadaka, mimi nafanya hivi, mimi nafanya hivi, kwa hiyo mbele za Mungu sina hatia.
Ndio. Yes. Mm. Ndio. Ndio. Yes.
Kwa hiyo alikuwa anaona kama haya anayo maisha mema alionayo ni kwa sababu ya jitihada zake, kwa sababu Mungu anapenda siku zote tu recognize neema yake, tuitambue neema yake, kwamba si kwa bidii zetu tunazozifanya, japokuwa tunamtumikia yeye kwa bidii, lakini si hizi bidii zetu tunazozifanya ndio zinatuweka hapa tulipo, bali neema yake.
Mm. Mm. Ndio. Yes. Yes. Mm. Ndio. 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 Yes.
Ndio maana hasira za Elihu zikawaka juu ya Ayubu.
Mm.
Kumbuka Elihu ni messenger of the Lord,
Mm. Yes.
mjumbe wa Bwana.
Yes.
Elihu maana yake mjumbe wa Bwana, the one that is sent of the Lord.
Yes. Ndio. Yes.
Sasa anawashutumu hawa pia kwa sababu wameangalia kwa nje, wenyewe wameangalia maisha ya Ayubu kwa kukariri.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo Elihu sasa amesha justify.
Ndio. Yes.
Sawa?
Mm.
Mstari ya miwili ya mwisho anasema tafadhali nisiupendelee uso wa mtu, mstari wa 21, wala sitajipendekeza kwa mtu yoyote, kwani mimi sijui kujipendekeza, au muumba wangu angeniondoa upesi.
Ndio.
Kwa hiyo Elihu anasema mimi ni mjumbe wa Bwana, muumba wangu angeniondoa upesi kama mimi ningekuwa ni mtu wa kujipendekeza kwa mtu.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo Elihu anajiintroduce pale kwamba kawaida yangu mimi, sifa yangu mimi, sijipendekezi kwa mtu.
Mm. Yes.
Kwa hiyo ninaongeaga vitu kama vilivyo.
Yes.
Ukizingua na kupa, ukizingua na kupa.
Mm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu sitaki kuondolewa na muumba wangu.
Ndio.
So I will stand in the midst and judge you all.
Yes.
Right?
Yes.
Sasa Elihu anaendelea sura ya 33.
Mm.
Nimekuanzia sura ya 31 na introduction ya Ayubu kidogo, kwa sababu sura ya 33 ndio tunapata sasa introduction yetu ya ruling your dream world.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Nimekwambia nimeanza na kutengeneza runway so that when we take off, you know what is happening Ili ujue kwenye ulimwengu wako wa ndoto nini huwa kinatokea, nini huwa kinatokea na kwa nini yanafanyika yanayofanyika, na ili niweze kuwa master, ili niweze kuutawala ulimwengu wangu wa ndoto nifanye nini, nini kitendeke.
Yes. Mm. Ndio. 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 Mm. Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Walakini Ayubu na kuomba, sura 33 mstari wa kwanza, Elihu anaendelea kuzungumza, anasema walakini Ayubu na kuomba usikilize matamko yangu, kayasikilize maneno yangu yote. Na tazama basi, nimefunua kinywa changu, ulimi wangu umenena kinywani mwangu, maneno yangu yatatamka uelekevu wa moyo wangu, na hayo ni yajuayo midomoni mwangu. Anasema na hayo ni yajuayo midomo yangu itayanena kwa unyofu.
Yes.
Mstari wa 4, roho ya Mungu imeniumba, sawa, na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai.
Mm. Yes. Yes.
Sawa?
Yes.
So Elihu hapa anajitofautisha na viumbe wengine.
Mm.
Ndio maana kueleza kwamba Elihu hakuwa tu mtu wa kawaida.
Ndio.
This person has godly ingredients.
Yes.
Alitumwa kama messenger.
Mm.
Remember, Mungu hafanyi jambo lolote isipokuwa kwanza amewajulisha watumishi wake.
Watumishi wake. Yes.
So in other words, kama Biblia inasema Mungu hafanyi jambo lolote, I believe ni Amos anasema hayo maneno kwamba Mungu hafanyi jambo lolote isipokuwa amewajulisha watumishi wake manabii siri yake.
Mm. Yes. Yes.
Right?
Yes.
Kama kwa namna moja au nyingine ni Mungu ndio hafanyi jambo isipokuwa amewajulisha watumishi wake.
Mm.
Maana yake ni kwamba haya yaliyompata Ayubu, in one way or the other, kuna mtu amejulishwa.
Yes. Mm. Ndio.
Either Ayubu mwenyewe alipaswa ajulishwe, au kuna mjumbe alijulishwa akampa Ayubu taarifa, alafu Ayubu akaignore, kwa sababu God will never do anything or allow anything on earth isipokuwa kwanza amempa mtu information.
Ndio. Yes. Yes. Mm. Ndio.
Mungu ni Mungu wa taarifa, hafanyi vitu kwa kukurupuka.
Ndio. Yes.
Huwa kwanza anatoa taarifa kabla ya ujio wake.
Mm.
Ndio maana hata kabla ya kuja kwa Yesu alimtuma Yohana Mbatizaji.
Ndio. Yes.
It is the tendency of God.
Mm.
Hata kabla ya kuja Yohana Mbatizaji alimtuma malaika kwa Zakaria, akamwelezea Zakaria.
Ndio. Yes.
You understand?
Yes. Yes.
Kabla ya kuja kwa Yesu alimtuma mjumbe. Maana God before doing anything, he will send you a prophet.
Yes. Mm.
He will send you a man of God.
Amen.
He will send you an apostle.
Amen.
He will send you a pastor.
Amen. Yes.
Mungu kabla hajafanya lolote kwenye maisha yako, he will send you somebody.
Mm. Yes.
Kwa Elihu anaanza kumwelezea Ayubu hapa procedure ya kimungu. Anamwambia roho ya Mungu imeniumba, right?
Yes.
Na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai, kwamba waweza nijibu, yapange maneno yako sawasawa mbele yangu, usimame.
Ndio.
Kiangalia hii kauli ya Elihu ni kauli ya kimamlaka. Ni kama vile ambavyo Mungu alivyoanza kuzungumza na Ayubu kwenye sura ya 39 na 40 kule.
Sana. Ndio.
Hapa anamwambia Elihu, jipange kama unaweza kunijibu, yapange maneno yako.
Mm.
Let's go. Anaendelea anamwambia hivi, tazama utisho wangu hautakutia hofu wewe, wala sitakulemea kwa uzito.
Ndio.
Hakika umenena masikioni mwangu, nami nimesikia sauti ya maneno yako ukisema, mimi ni safi. Right?
Yes.
Ayubu huyo.
Yes.
Mimi ni safi, sina makosa, sina hatia, wala hapana uovu ndani yangu.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu marafiki zake walimwambia, brother, kuna mahali umekosea labda.
Mm.
Kwa hiyo Ayubu akaanza kujijustify na kusema, guys, mimi ni safi, sina makosa.
Kweli.
Tuendelee kwenda.
Mm.
Anasema mimi ni safi, sina makosa, sina hatia, wala hapana hofu ndani yangu.
Ndio.
Tazama, yuaona sababu za kufarakana nami, hunihesabu kuwa ni adui yake. Mstari wa 11, hunitia miguu yangu katika mkatale, na mapito yangu huyapeleleza.
Yes.
Ayubu anasema naitia miguu yangu katika mkatale na mapito yangu nayapeleleza. Maana I watch over my ways.
Ndio. Yes.
Najihakikisha, najipima, na I make sure I don't go in a wrong place.
Mm.
Miguu yangu nimeiwekea speed governor.
Ndio.
Okay. Mstari wa 12, tazama nitakujibu katika neno hili, huna haki.
Mm.
Namuona Elihu anamwambia kwenye hilo neno ulilojiambia kwamba unatia miguu yako katika mkatale na nini na nini, wewe na kujibu Ayubu huna haki.
Ndio. Ndio.
Anaendelea Elihu anamwambia, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mwanadamu,
Yes.
nawe kwani kumnung'unikia kwa vile usivyotoa hesabu ya mambo yake yote?
Mm.
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja.
Ndio.
Now there we go.
Yes.
Here we come. Please come close. Come close and let's deal this thing.
Yes.
Elihu ameacheki maisha ya Ayubu na kumsikiliza maneno yake baada ya marafiki zake kumpa mashutumu.
Ndio. Ndio.
Ayubu akasema, mimi nina haki. Mimi I watch over my ways. Naangalia njia ninazokwenda.
Ndio.
Nimetia miguu yangu katika mkatale. Wale ambao mnajiona mmefanya kila kitu na bado mmeingia kwenye machangamoto. Elihu anawaambia hivi, nyinyi hamna haki.
Yes.
Anasema wewe huna haki. Nawe kwa nini kumnungunikia Mungu kwa vile usivyotoa hesabu ya mambo yake yote? Kwa hiyo Elihu anajaribu kumwambia Ayubu, wewe brother, hutoi hesabu ya mambo yote ya Mungu. You are not accountable for things of God, all of them.
Yes.
Kuna vitu vya Mungu vinafanyika kwenye maisha yako Ayubu, you are not aware.
Ndio. Sawa sawa.
Kuna vitu you are missing.
Sawa sawa.
Umejiona una haki, umejiona unafanya vitu viwili vitatu, but I'm telling you Ayubu my friend, kuna mahali umezingua, kuna mahali umemiss, kuna mahali haujaenda sawa, kuna mahali haujakaa sawa sawa, huna haki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu Mungu anapofanya mambo yake wewe huyajui yote.
Yes.
Mstari wa 14 anaanza kumwambia Mungu, kwa kuwa Mungu hunena mara moja na hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali.
Ndio. Yes.
In other words, kwa maneno haya, japokuwa watu wanapenda kuvikoti hivi mistari kidogo kidogo, ukirudi kutokea huku juu kwenye mstari wa 33, I mean kwenye sura ya 33 mstari wa kwanza, kwa maneno haya utaelewa Elihu anamwambia Ayubu, Mungu yeye alishakupa taarifa.
Ndio. Yes. Sawa.
Kuna namna Mungu alikupa taarifa kwamba kuna majanga yanakuja kwako, but you are not aware.
Yes. Yes.
Anasema Mungu hunena mara moja, mara mbili, lakini wewe haujali.
Ajabu.
I know, I know, I know kuna theolojia nyingi sana zimefundishwa kuhusu Ayubu, but please nivumilie leo. I want to take you into another realm in the spirit.
Amen.
Kumbe kwa maneno ya Elihu anamwambia Elihu, brother, wewe kuna mahali hujaenda sawa sawa.
Kweli.
Kwa sababu Mungu kwa jinsi alivyo ananena mara moja, ananena mara mbili, japokuwa mtu hajali.
Ndio. Ndio. Yes.
Sasa fact ya kwamba haujajali Mungu alichosema haimaanishi hajasema.
Ndio. Yes.
Au niseme fact ya kwamba haujaelewa alichosema haimaanishi hajasema.
Ndio. Ndio. Kweli.
Mungu anasema japokuwa watu hawaelewi au hawajali, ila anasema, anasema.
Yes. Yes.
Mungu anasema, anaongea, anasema, anaongea japokuwa mtu hajali.
Yes.
Hapo hajasema mtumishi, amesema mtu. Kwa hiyo watu wa Mungu, iwe ni mpagani, iwe umeokoka, iwe hujaokoka, Mungu ana uwezo wa kuingia kwako na kusema na wewe.
Ndio. Yes. Yes.
Listen to me. Katika kila mtu, katika kila place, katika kila mahali, Mungu amejisazia sehemu yake binafsi ambayo hiyo yeye tu ataongea na watu.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Mm.
Narudia. Katika kila mtu, katika kila mahali, katika kila sehemu, Mungu amejisazia watu, amejisazia sehemu au nafasi ya kuongea na mtu.
Ndio. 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 Ndio.
Na ndiyo maana nitakupa mifano.
Yes.
Paulo mtume mwanzoni alikuwa anaitwa Sauli.
Ndio. Ndio.
Alikuwa analiua kanisa, alikuwa ni mtenda dhambi, alikuwa hajaokoka.
Ndio.
And yet Yesu alipotaka kuzungumza naye, Biblia inasema hivi, siku moja Yesu akamtokea, akampiga na mwanga, akaanguka kutoka kwenye farasi, akamwambia Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Sauli akauliza, ni nani wewe Bwana? The question is, angalia jamaa alivyouliza, ni nani wewe Bwana?
Yes.
Kwa hiyo Sauli ndani yake alijua kabisa, this is the Lord, huyu ni Bwana.
Yes.
Lakini Sauli alikuwa ni mpagani, ila alikuwa na place ya kurecognize.
Mm.
Kwa wanadamu wote kuna mahali Mungu anawafikia, anawaongelesha, anasema nao, ila wanazuga, wanapotezea, wanampotezea.
Ndio. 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 Yes. Yes.
Kwa hiyo Mungu sio kwamba hasemi, anasema, ila watu hawajali.
Kweli. Ndio.
Na mpaka anasema watu hawajali, maana yake wanamsikia ila wanampuuza.
Kweli. Ndio.
Sasa unaposema hajali, maana yake amesikia ila ameignore.
Yes.
Wewe unasema hujaelewa ndoto yako, kumbe Mungu anasema umeignore.
Ndio.
Wakati wewe unasema hivi, kuna ndoto fulani nimeota hivi afu nimeisahau. Yaani kirahisi tu hivyo, naongea tu kirahisi tu hivyo.
Mm. Mm.
Mungu mbinguni anasema hivi, Hujali.
Grateful.
Yaani Mungu anatafsiri kwamba wewe hujali, sio kwamba eti umeisahau.
Yes.
God says hujali.
Ndio. Kweli.
Tuendelee because of time, kwa sababu nimesema leo I'm going very brief. Kesho tutaanza mapema kabisa saa 12:30.
Amina.
Mapema kabisa.
Amina.
Haya, anasema kwa kuwa Mungu, naomba turudie mstari wa 14. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja na mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali.
Ndio. Yes.
Mstari wa 15 anasema hivi, katika ndoto na katika maono ya usiku, katika usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia mihuri mafundisho yao.
Ndio. Yes.
Anasema katika ndoto.
Yes.
Unaona ameunganisha Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali. Mstari wa 15 anasema hivi, katika ndoto na katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani.
Ndio.
Mstari wa 16 anasema ndipo Mungu huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho, ili amuondoe mtu kutoka katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Kwa hiyo Mungu akumbe ana uwezo wa kumuonyesha mtu hatari iliyoko mbele, nafsi yake isiingie shimoni, mtu aokolewe na upanga, asiingie kwenye majanga.
Ndio. Ndio.
Mungu anasema hivi, mchana kutwa masikio yako yamekuwa bize, unasikia vitu vingi sana, unasikia vitu vingi sana, ila mimi nakupenda.
Yes. Ndio.
I want to tell you, usiku ukilala nayafunua masikio yako.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kumbe masikio yetu yanafunuliwaga usiku. Kumbe kuna namna Mungu anafunua masikio yangu, anafunua macho yangu usiku kitandani nikiwa nimelala.
Ndio. Ndio.
Mungu anafunua masikio yangu ili anisikizishe hatari iliyoko mbele.
Yes.
Wewe unasema ndotoni niliona, ndotoni fulani aliniambia. Kumbe kuna masikio mengine ambayo sio masikio haya yamesikia.
Yes. Yes.
Kuna macho mengine ambacho sio macho haya yamesikia.
Yes. Yes.
Unafikiri Biblia inapokuambia hatuenendi kwa kuona, ila tunaenenda kwa imani.
Yes.
Kwa maana yake Mungu anataka tuishi maisha yetu kwa kutumia macho mengine. In other words, hayo macho mengine ya huku ndani, hayo macho mengine ndio yanaona kitu reality kuliko haya macho ya nyama.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Biblia inasema yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, ila anasema na Mungu mambo ya ujazayo moyo wake.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Hiyo ni Wakorinto wa kwanza 14. Anasema anenaye kwa lugha hasemi na watu, anasema na Mungu mambo ya ujazayo moyo wake.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kumbe ili useme na Mungu, sio baba nakuomba leo hii unipe mkate miguu ya kuku na firigisi.
Ndio.
Anaenena kwa lugha according to the scripture, hasemi na watu, ila anasema na Mungu mambo yanayotakiwa kutokea, mambo ya ujazayo moyo wake.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Now kuna aina kama tatu au niseme dimensions tatu au nne ambazo Mungu anatumia.
Ndio.
Ziko 7 na wengine wanasema ziko 12, lakini leo I will just zungumza 4.
Ndio. Ndio.
Kuna dimension ya ufunuo, revelation.
Ndio. Yes.
Kuna dimension ya visions, ya maono.
Ndio.
Kuna dimension ya trance.
Ndio.
Dimension ya trance ni ile dimension ya kuvusha.
Ndio.
Yaani unavusha namna hii, unakuwa kama umelala, unakuwa kama umelala lakini uko macho, alafu ghafla kuna picha unaziona. Lakini dimension ya 4 ni dimension ya ndoto. Unalala usingizi alafu kuna ndoto unaziona. Dimension ya kwanza revelation, yaani ufunuo.
Yes.
Dimension ya pili visions, yaani maono.
Yes.
Dimension ya tatu ni trance. Trance ni kama kuvusha au kupitiwa au mpito. Alafu dimension ya 4 ni hiyo ndoto, ambayo sasa ndo tunataka kuanza kudeal nayo hii dimension ya 4. Dimension ya revelation ni ile ambayo mtumishi wa Mungu anakuja na andiko, analifafanua mbele za Mungu, anazungumza.
Ndio. Yes.
Dimension ya vision ni ile ambayo prophets wanaitumia, wanasema nimeona kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani.
Ndio. Ndio.
Dimension ya trance, hiyo inakutokea hata wewe. Unaweza kuwa umekaa kama mahali fulani hivi, Alafu unaona kitu fulani na kitu fulani kina, unakuwa kama uko mahali fulani, kama uko mahali fulani alafu ghafla unarudi unakaa sawa sawa.
Yes. Kweli. Kweli. Yes.
Lakini kuna dimension ya ndoto. Zote hizo ni lugha ambazo Mungu anatumia kusema na watu, japokuwa watu hawaelewi.
Amina. Yeah. Yes.
Mtu wa Mungu, leo nimeanza siku ya kwanza, usikose kesho. Tunaanza saa 12:30. Mungu akubariki na nikutakie usiku mwema.
Amen. Ni mtumishi wa Mungu Pastor Tony Kapola ameanza kongamano letu leo la ulimwengu wa ndoto, jinsi ya kuutawala ulimwengu wako wa ndoto. Mungu ameendelea kutuhudumia, ametuonyesha msingi tangu ameanza hapo kwa kutuonyesha msingi wa kule ambako tunaelekea. Hakika masomo haya ni mazuri. Ninaomba sasa nikukaribishe kwa ajili ya kutoa sadaka yako. Ni muhimu pia kumtolea Mungu na ni muhimu sana kumtolea Mungu kwa sababu hapa tu mtumishi wa Mungu kufikia wewe moja kwa moja ni kitu ambacho kinahitaji gharama, ni kitu ambacho kinahitaji uwekezaji, na hii ni injili ambayo inakufikia wewe hapo ulipo. Ni injili hapo ulipo, unapata neno la Mungu kutoka juu mbinguni kupitia mtumishi wake ukiwa hapo ulipo. Namba yetu ya kutuma sadaka ni ya Vodacom M-Pesa ambayo ni 0762 153 539. Namba hii unapokuwa unatuma sadaka yako nzuri ambayo Mungu ameiweka katika mikono yako, jina ambalo linatokea ni Neema Masenga. Lakini kwa wewe ambaye upo nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, utaanza namba hiyo kwa kuandika alama ya kujumlisha 255 762 153 539, na jina ambalo linatokea ni Neema Masenga. Tukutane kesho. Mungu atubariki wote.